Mchungaji pole sana, Mungu akutie nguvu kuongoza watu wasiotoa fungu la kumi. Mungu akuinulie watu kutoka pande nne za dunia, wakuletee dhahabu, kazi ya Mungu isonge mbele. Mchungaji pole sana, Mungu akutie nguvu kuongoza watu wasiotoa fungu la kumi. Mungu akuinulie watu kutoka pande nne za dunia, wakuletee dhahabu, kazi ya Mungu isonge mbele. Nimekuja kwako mpendwa, nina maongezi na wewe. Mungu shuka tawala kwenye maongezi haya sasa. Mpendwa katika Bwana, mbona fungu la kumi hautoi? Hata sadaka nazo umeshindwa kutoa. Wamwibia Mungu zaka pia na dhabihu. Hivi ni mbingu gani utakayoingia wewe mwizi? Zaka na dhabihu waiba. Mchungaji pole sana, Mungu akutie nguvu kuongoza watu wasiotoa fungu la kumi. Mungu akuinulie watu kutoka pande nne za dunia, wakuletee dhahabu, kazi ya Mungu isonge mbele. Mchungaji pole sana, Mungu akutie nguvu kuongoza watu wasiotoa fungu la kumi. Mungu akuinulie watu kutoka pande nne za dunia, wakuletee dhahabu, kazi ya Mungu isonge mbele. Mimi nakupasulia ukweli, hakika nakuambia, usipotoa fungu la kumi mbinguni hauendi. Jamani, cha kushangaza sana, kanisa kubwa kama hili, wanaotoa fungu la kumi ni wachache tu. Robo tatu ya kanisa zima hawatoi fungu la kumi. Hii ni hatari sana kwa roho yako.
Akikuachia 2,000, toa 200. Akikuachia 1,000, toa 100. Uwe mtakatifu tena uwe mtii, kwa kufanya hivyo utabarikiwa. Mchungaji, pole sana, Mungu akutie nguvu kuongoza watu wasiotoa fungu la kumi. Mungu akuinulie watu kutoka pande nne za dunia, wakuletee dhahabu, kazi ya Mungu isonge mbele. Mchungaji, pole sana, Mungu akutie nguvu kuongoza watu wasiotoa fungu la kumi. Mungu akuinulie watu kutoka pande